Kaimu mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa ya chama cha UPDP amesema chama hicho kinajiandaa kuchagua viongozi wengine katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Januari mwakani baada ya Fahmi Dovutwa kuvuliwa uenyekiti wa chama hicho. Kaimu mwenyekiti UPDP taifa amesema hawataruhusu viongozi ambao hawapo tayari kufuata katiba ya chama ambayo ndiyo mwongozo mkuu wa chama hicho.
Jipanga kutokana na somo hili la kumwondoa mwenyekiti. Tunafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya chama. Mtu yoyote ambaye ataenda kinyume na katiba ya chama, basi tutamweka pembeni. Kwa sasa hivi tumemuondoa mwenyekiti wetu Dovutwa, aliyekuwa mwenyekiti wetu Dovutwa, na nafasi hiyo naikaimu mie mpaka pale kwenye mkutano mkuu. Kumaliza hapo, tutakapopata mwenyekiti mpya na makatibu wapya, maana tutapata viongozi wapya. Kuna wengine ambao watarudi madarakani, kuna wengine ambao wataondoka.
Maamuzi ya chama yanatolewa na vikao halali vya chama. Unaposhirikiana na vyama pengine vyama rafiki, si vibaya kuwa na uhusiano na vyama rafiki mkawa mnasaidiana katika pengine kuendesha shughuli zenu za kisiasa kwa kupeana mawazo tofauti, lakini maamuzi yale ni lazima ushirikishe vikao halali, vikao halali vikae, vitoe maazimio. Mwenyekiti wa chama kama kiongozi wa chama, yeye ndio atakuwa na haki sasa ya kwenda kukisemea chama kwa maamuzi aliyopewa kuyatekeleza. Sio tu yeye kutoka akaamua naenda kutoa tamko bila kufuata taratibu za chama. Huu ni uvunjifu wa katiba.